Shemeji yake Hassan Dalali hilo.
Ndo mwenyewe kabisa.
Ah.
Boss na libela. Boss na yo, mwana boss.
Mpaka la.
Mwana boss.
Hiyo miela hiyo.
Hii pesa kidogo tu. Si unajua sio tu madili.
Ah, huo utajiri huo. Umetoa wapi hiyo?
Mambo ya madili.
Madili. Ah, upo kwenye ile miaka 30 ya Bongo Flava.
Yaani iko hivi. Hii hapa ni mambo ya madili ya yenyewe, nilikuwa natafuta makazi. Kwa hiyo nikapigiwa makelele niende sehemu kwa ajili ya kupiga haya makaraoke haya kwenye mabaa.
Oh, mabaa. Makaraoke mabaa. Makaraoke ni nini hiyo?
Kama kuna bana muziki unajua nyimbo yake pale una perform pale huko anakupigia mavyombo. Kwa hiyo mimi hapa balinipigia matele huyo mtu mmoja hivi anaitwa Richard Mlenge. Alinitelee pale akaniambia njoo kuye kwa baa yangu hapa inaitwa Kijiweni iko Busha pale. Nikafika pale nikamkuta pale amekala Big Makashumbari yuko na meneja mashati yenyewe. Wamekala pale kwa pembeni bakasema bana hapa kuna deal natakiwa uimbe leo makaraoke.
Ah.
Nikapiga hapo yenyewe hapo bashi bakafurahi na nini, akaja yule bamutu pale bakawa banatunja ndio nikapata mapesa.
Eh bwana, huna hata aibu yani unaimba mbele za watu.
Ukiwa una noma hapa. Shiko mbona unaacha aibu ndio shiko mbona unafanikiwa kwenye maisha yako.
Alafu kweli hiyo. Mfano mzuri wanaocheza chura naona wanajenga mpaka majengo. We, shemeji yake nani Hassan Dalali? Sasa mimi uje na kipaji cha kuimba pia. Unanisaidiaje nitoe?
Ashijae kushikia kama unaimba. Uko na mavoko?
Nitoe wewe.
Sawa. Sasa kama unaweza kuimba, tunaenda tu pale na kumwambia jamaa kupigia mavyombo pale unaimba.
Nataka nikifika pale mimi nakuwa nawapigia kaswida. Sikiliza hii hapa demo. Nikupe demo. Yeah. Uba ya milu ya faalu maniha. Gaga gaga gaga. Si wanapiga nani pale watu wa vyombo hapo?
Baba.
Hapo kinalia kibakubaku hapo. Kakang kakang kang kang kang. Kidi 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 msalieni mtume. Kang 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 kang. Kili kili kili.
Hiyo hawezi kupiga.
Kivipi?
Hawaruhusu shika shida unasema yenyewe. Ah, bali ngumu.
Wewe sikiliza bwana. Nyimbo kama hizi ndio zinatakiwa zipigwe mabaa, kwa sababu mabaa ni sehemu ambazo zina maasi, zina watu ambao wanakufuru, zina watu ambao wanasahau kama kuna Mungu, wanasahau ya akhera, wanajali ya dunia. Kwa hiyo ukiwapigia nyimbo kama hizi unakuwa kama unawakumbusha uwepo wa Mungu na ukuu wake, ili waache maasi au wayapunguze kama hawezi kuacha. Kwa hiyo kaswida inatakiwa ipigwe kwenye mabaa, ipigwe kwenye sehemu zenye lana lana, ili watu waelewe.
Sasa nikwambie kitu moja. Tanzania itoka nimefika hapa, bana muziki moya tu wa kuimba nyimbo ya dini ndio nyimbo zake zinapigwa kwenye mabaa na watu wana bang. Rose Muhando.
Huyo ndo mwenye kibali eh?
Takuwa.
Hiyo hela matumizi yake yakoje?
Hii hapa hii bana pesa hii hapa hii nataka niende sehemu tena nikapiga tena mchongo mwingine nikapiga tena ma live band na kuja najumuisha na hii ambayo nitapata huko naweka hapa.
Eh bwana.
Najumuisha yote.
Familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu, ashe kuwa tulivu. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, nipate amani ndani ya nyumba hii. Kwangu kama sio kwangu.
Nini mbaya? Mimi najua kabisa ninakuya hapo na niambia nikusubiria hapa. Sasa ningekuya tu mpaka huko. Nini mbaya mpaka unanifikisha kwa nyuma ya huko?
Hamna mpenzi wangu. Unajua mama katoka hospitali, alafu kuna wageni. Sasa inakuwa ile picha nzuri wewe kwenda kule. Kama kakuleta huku.
Unatakiwa sha umwambie kwamba huyu ndo huko mtu wenyewe huyu ambaye ndo anatoa mapesha, huyu mtu ambaye ndo kama alikuwa anaumwa juzi changamoto ile, huyu anatusupport. Sasa natakiwa nijue saa hii hapa. Ah, mfano sha unataka kunielekeza namna hiyo, namkuta kwa njia.
Sasa bibi, mbona haraka?
Sawa, ya tu hapa nitakupenda, shika mapesa.
Umeniongezea?
Eh, nimekuongezea hapo, si nikwambia nitakupa na mapackage nyingine ambayo tazidi. Eh? Mimi kama nakwambia kabisa mimi niko tayari kupambana kufanya kila kitu ambacho nataka kupatikana kwa ajili ya mapesa, nikupe wewe. Sitaki bamutu batoke baje banipokonye kwa sababu ya kitu ambacho naweza kumudu.
Una baya.
Wenyewe wanasema kitu moya. Ni afadhali bamutu bakuchukulie bana mke yako kwa sababu hauna gai, lakini sio umeshindwa kununua chips yai.
Mbona tunafuatana mpaka njia za masjidi?
Mume wangu, nyumbani kuna matatizo.
Aina gani ya matatizo?
Mama anasema hela yake imeibiwa. Maana jana ulimpa shilingi 50,000, 10,000 akampa kaka Disamo, 40,000 akasema ameiweka kwenye begi. Leo katika kupita pita kwake, sijui alikuwa anataka kwenda kumnunulia kaka Disamo vitu, anaangalia ile hela katika begi hakuna.
Ya Rabbi, unajibu maombi kwa wakati. Mola wangu, hujawahi kutuangusha waja wako. Kikubwa tu ni mja akurejee, akuombe, unamsikia na kutenda. Asante sana. Ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni alhadha wa afani.
Mume wangu, tokea lini wewe umekuwa ustazi?
Hmm? Ah, mbona mimi nagusa sasa hivi tangu familia yako ije? Ah, nimeutambua kabisa uwepo wa Mungu.
Mume wangu, mimi sitaki kukuficha, yaani sitaki kuwa mnafiki kabisa. Mama madai yake anasema kwamba wewe ndio umechukua hela yake.
Astaghfirullahi alazim, huyu mama ana wazimu. Mimi tena ndio nimemuibia jamani?
Eh, anasema wewe umeitoa lakini bado ulikuwa unaitaka. Kwa hiyo wewe umemvizia hayupo, umenyapia nyapia begi lake, umeenda umechukua hela yake.
Jamani, sasa kwa nini nilimpa? Kwa nini nilimpa basi kama ni hivyo? Nilishindwa nini kumwambia anigaie hela yangu? Mimi ninachokiona hapa ni Mungu. Mungu ukimuomba akutendee vitu na ukamwabudu ukajua uwepo wake ukanyoka kwenye mstari anaoutaka anakutendea. Mungu hana choyo. Mungu sio mnyimi. Mungu hajawahi kumwacha mja wake adhalilike.
Kasema kule nyumbani kule hapakaliki, hapapikiki na wala hakuliki. Leo moto moto, mme wangu, sijui hata tunafanyeje.
Amesema basi basi, karaoke.
Karaoke.
Mm.
Anasema watoto wake hawana tabia ya wezi.
Sawa, haina shida, nishaelewa mwenyewe. Wewe aache tu hayo, sawa. Basi baadaye.
Usichelewi sasa. Mimi naenda zangu hivi nyumbani sasa.
Au twende huko huko.
Sasa nenda basi kajiandae kwa ajili ya kwenda tafuta sehemu tukae tupumzike kidogo.
Sasa mpenzi wangu, tunaendaje kulala wakati nishakwambia mama ndo katoka hospitali iko hapa na wageni, eh? Acha leo nilale hapa nyumbani sikizie hali ya mgonjwa, kesho mapema tunaenda.
Ah, kesho Butanipa.
Kama kawaida. Takupa.
Mama nangai kivuge. Ah, shaona. Ah, wewe mtoto uko unanichanganya ujue wewe. Yaani mimi venye naikala kila saa hivi ndio maana kila siku naudia. Eh? Hebu gusha mapigo mbio uone anavyokwenda moyo.
Mama.
Sasa usifanye hivyo basi kweli. Alafu usiseme mimi kwamba na haraka sio na haraka, hapana. Unajua hata hii wahenga wenyewe wanasema kitu moya. Wenyewe tu wanapishana. Yuko moya anasema ngoja ngoja kwa anaumiza matumbo. Yuko mwingine anasema aka aka haina baraka. Akaja mwingine akaweka kishungi kwa juu. Akasema chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Asema kama vile unanichelewesha chelewesha, si nitakuta mtoto si wangu.
Amna baby.
Eh. Basi sawa. Enda basi nikuone.
Ujani hai.
Sasa inabidi nitafute kistuli, unakuwa unapanda kwa kistuli alafu unanyanyuka juu namna hii.
Una utani.
Basi nani utatangulia tu nikuone hapa mimi naona. We. Ah, jamani mtoto mdogo mdogo mfupi huyu ako na mafufufu kama mama mama mama. Mtoto ako na kishungi. Kamujigo kadogo kadogo kako kwa ndani ya tobai lakini kanatokesha kwa nje. Ah, azali mafofofoka mama na ngai. Bino.
Mama,
Abe.
nakusikiliza.
Ah. Sisi hatujambo tu baba mkwe, sijui habari za kazini.
50-50.
50-50 ndio nini?
Pasu kwa pasu.
Maana yake ni?
50 kwa 50. Sio mbaya, sio nzuri, sio moto, sio baridi, uvuguvugu.
Baba mkwe bwana. Basi na sisi hatujambo, lakini humu ndani umetokea wizi. Mimi kwenye begi langu niliweka 50,000, 40,000. Zile 40,000 sizioni, zimeibiwa. Unaona? Sasa mimi ndio nikamtuma mkeo, nikamwambia baada ya kutafuta we, nimemimina nguo zote hazionekani, ndio nikamtuma mkeo, mfuate mumeo au mpigie simu, labda yeye aidha anaweza kuiona chini akaokota akaniwekea, au amemuona mtu anashikashika humu ndani ya begi langu, labda anakagua kagua hivi. Kamunitie mumeo ili nimuulize, ndio maana amekuita.
Hiyo hela iliyoibiwa ndio ile ambayo niliwapa kwa ajili ya nauli.
Sasa ile nauli safari si hatujaenda, ndio maana tupo.
Ndio maana mpo.
Sasa unakumbuka baba mkwe, kwa siku za nyuma nilikuombaga hela shilingi 50,000 kwa ajili ya huyu shemeji yako. Mimi nikasemaje, hii nisirudishe, iwe ila 50 ya shemeji yake tayari ameshanipa. Kwa hiyo nikachukua 10,000 nikampa shemeji yako huyu kama kilinda mfuko, yani uko anakotembea. 40,000 nikaweka ndani ya begi langu.
Lakini kama mtu akitoa hela kwa ajili ya jambo fulani na lile jambo halikufanyika, inatakiwa ifanyike nini?
Hilo baba mkwe mimi sikulifikiria kwa sababu wewe nilishakuomba 50,000 na hujanikatalia kwa ajili ya shemeji yako. Nikajua niunganishe tu, maana kila wakati tu huyo mkeo anakupigia simu, kaka, nataka nani chipsi yai na mishikaki na soda. Unaona eh? Sasa kwa kupunguza vile ila 50 kwa wiki mzima, huyu shemeji yako inamfaa, ndio maana sikurudisha.
Sasa maanake huyu itakuwa kila wiki 50,000 natoa.
50,000 tu,
Hapo unaiongelea 200,000 kwa mwezi hapo ujue mama.
200,000 tu, hata sio hela nyingi.
Yaani huyo anakuwa kama celebrity fulani, anakuwa analipwa 200,000 kwa uwepo wake humu ndani, kuishi na sisi anakuwa analipwa mshahara 200,000, si ndio maana yake hiyo?
Sio mshahara wake. Huyu shemeji yako ana vidonda vya tumbo, kwa hiyo hata tunavyokula chakula hapa hata hali sana, akimega tongi mbili tatu kashiba.
Ana minyoo mikali.
Kile ana minyoo mikali, ana vidonda vya tumbo humu tumboni, ana vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tukimega, akimega tongi mbili tatu kashiba, kile chakula anachoacha tunamaliza sisi so chote. Sasa huyu akikaa kidogo tu anajisikia njaa, na unajua mgonjwa vidonda vya tumbo pindi anavyojisikia njaa inatakiwa apewe chakula ale. Sasa humu ndani chakula kinakuwaga hamna, kwa hiyo ile hela ndio inatumika kwenye nini, naenda kununulia hata biskuti na soda Anapoza kidogo ile njaa. Maana akikaa hivi hivi tunaweza tukampeleka hospitali alafu tukagharamia gharama kibao kuliko hata hiyo 50,000.
Hadithi mbona imekuwa tofauti? Wewe uliniambiaje? Yaani nani ameiba hiyo hela?
Mama kasema wewe ndio umechukua hela yake. Kasema umechukua 40,000 yake ndani ya begi.
Unazicheki hizi sura? Unazicheki hizi sura? Hii sura sio ya kuonekana kwenye video. Inaonekana kama ndo niliyeiba hiyo hela. Mimi ndo niliyeiba hiyo hela. Sura hii inaonekana kama mwizi. Inaonekana kama ndo niliyechukua 40,000. Nimeiba mimi? Mimi ndo niliyeiba hiyo hela. Nakuuliza wewe mama.
Hata hujaiba wewe. Na yule tu mkeo ana nani hajasikia vizuri. Mimi nilimwambiaje nenda kamuulize, labda atamuona mtu. Kiswahili lugha yetu, lakini kuelewa hajaelewa tu. Haujaiba hata wewe. Nimesema tu labda umemwona mtu anashikashika hilo begi langu hapo.
Mume wangu, mama ndo alisema kwamba wewe umechukua. Na ndio maana mimi nikatoka nikakufuata kule kazini kwako kukwambia. Yeye mwenyewe ndo amesema mume wako ndo amechukua.
Mamu, mimi sijakwambia hivyo. Wewe hujanielewa tu. Kiswahili lugha yetu, lakini kuelewa muone vile.
Well. Well, well, well. Dutchwell. Nimeshaelewa. Mama, hiyo hela mimi niliitoa kwa roho yangu. Au tuseme basi ulinishikia kisu, panga, shoka, bunduki ili nikuletee hiyo hela?
Hapana.
Maana yake nilitoa kwa hiari yangu, kwa mapenzi yangu. Hasa iweje basi nitake tena kuichukua kiwizi? Si ilikuwa ni kiasi tu cha kusema nirudishie ile hela. Kwa nini nitake kuichukua kwa nguvu, kwa kuiba?
Ndio maana sijakwambia umeiba wewe, yule hakunielewa tu. Wewe huwezi ukaniibia bwana.
Sijafunzwa kwetu kama wewe ambavyo unasema hujawafunza wanao. Sasa basi mimi hiyo hela na kuhakikishia itapatikana. Itapatikanaje? Lini? Wapi? Saa ngapi? Kaiba nani? Niachie mimi.
Sawa babangu.
Nitafanya vitu vyangu vya kipapendikula kuhakikisha hiyo hela inapatikana. Isn't it?
Okay.
Isn't it?
Okay.
Twende ndani.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu.